Naam, karibu katika taarifa na mtangazaji wangu wa ishara mwenza ni Winnie Adoyo. Washukiwa wakuu 15 wanasakwa na makachero kutoka kitengo cha upelelezi kutokana na madai ya ufujaji wa mali katika bima ya kitaifa ya afya NHIF na shirika la Kenya Pipeline. Msako wa makachero majumbani mwa washukiwa haujafua dafu huku simu zao zikisalia kuzimwa. Mwanahabari wetu Francis Gachuri anatufungulia taarifa zetu siku ya leo moja kwa moja kutoka Amboseli.
Agizo la kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji la kukamatwa kwa maafisa wakuu wa NHIF na Kenya Pipeline lilikuwa kama kupulizwa kwa kipenga cha mchezo wa paka na panya kati ya washukiwa wakuu na makachero kutoka kitengo cha upelelezi. Ingawa washukiwa 10 walitiwa mbaroni hapo jana, wakiwemo wanachama wawili wa bodi ya NHIF Mudzo Nzili na Yusuf Ibrahim, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji Simeon Kirigoti na mameneja kadhaa wakuu wanaodaiwa kufanikisha utoaji wa zabuni ya shilingi bilioni 1.1 bila kufuata taratibu za ununuzi, wapo kadhaa waliojificha. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini George Kinoti akiwapa zaidi ya makachero wakuu 30 kibarua cha kuwasaka washukiwa walio mafichoni ili waandaliwe na kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Msako katika majumba ya washukiwa ikiambulia patupu, huku simu zao zikisalia kuzimwa tangu jana. Hata hivyo, mawakili wa baadhi ya washukiwa wamedokeza kuwa wateja wao watajisalimisha siku ya Jumatatu, wote wakishtumu mtindo wa kukamatwa kwa washukiwa siku ya Ijumaa na kudai ni njama ya kuwaadhibu.
For a long time in Kenya. Si msako ilikuwa inafanywa Fridays. So why is it not an issue? Because some high-ranking individuals are now being arrested on a Friday. Suddenly it's an issue.
Mmoja wa maafisa wa NHIF wanaosakwa ni afisa mkuu mtendaji Geoffrey Mwangi aliyeagizwa kuchukua likizo ya lazima baada ya kufunguliwa mashtaka ya kujaribu kuwazuia wapelelezi kufanya uchunguzi kwa kuficha stakabadhi muhimu. Mwanachama wa bodi ya NHIF Eli Nyaim Opot pia anatafutwa, sawa na Joseph Mutinda Mbuvi, Pamela Nyaboke Marendi, Frederick Sagwe Onyancha, David Muli Nzuki, Gibson Kamau, Jacinta Nyakio na Kennedy Wahu. Hata Millicent Mwangi, Matilda Mwangemi, Darius Mbogo, Danson Juni na Gilbert Kamau pia wanaviziwa na makachero.
We shall not leave anybody surely enjoying the toil and sweat of the common mwananchi, of we Kenyans, simply because you know somebody, your money can talk, or there are some other things.
Ingawa afisa mkuu mtendaji wa Kenya Pipeline Joe Sang, katibu wa kampuni Gloria Kafafa na mameneja wengine wanne walitiwa mbaroni hapo jana kutokana na kashfa ya ujenzi wa bomba la mafuta mjini Kisumu kwa gharama ya shilingi bilioni 2. Meneja mkuu anayesimamia miundo msingi Billy Letunya Aseka yumo mafichoni na anasakwa na makachero, Kinoti akiwataka wote wanaosakwa kujisalimisha. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.
Na tukisalia